Waswahili wanakuambia hayawi hayawi leo yametimia. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu pendwa ya Kim Media. Nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante. Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma zaidi na tunakwenda pamoja. Lakini pia vile vile utakuwa wa kwanza kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti kupitia channel yetu pendwa ya Kim Media ya nje na ndani ya Tanzania ambayo yana trend pamoja na kumeki headline kila siku. Sasa habari kubwa ambayo imeweza kutukutanisha mimi na wewe tena kwa mara nyingine ni kuhusiana na ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, ambaye huyu ni mrembo kutoka nchini Kenya, lakini pia vile vile amezaa na Diamond Platnumz mtoto mmoja, Nasib Junior. Sasa mpenzi mtazamaji, nikufahamishe tu kama ulikuwa hufahamu, lakini kwa ambaye unafahamu nikukumbushe kwamba wiki ijayo Tanasha Donna alikuja nchini Tanzania akatua nyumbani kwa Diamond Platnumz, familia Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Mama Dangote, Esma, Ricardo Momo, wote waliweza kumpokea kwa furaha wa Tanasha Donna, kitendo cha kumleta mtoto wake hapa nchini Tanzania, na tukaweza kumuona Nasib Junior JR ameweza kuhudhuria matukio mbalimbali. Ameweza kuhudhuria matukio mbalimbali kama ambavyo tumeweza kumuona ameenda kwenye hakiki ya mtoto wa Manara Gharib, lakini pia vile vile tukaweza kumuona sehemu tofauti tofauti, ameenda kwenye michezo ya watoto Diamond Platnumz aliweza kumpeleka, lakini pia vile vile Mama Dangote. Kitendo hicho watu wengi kiweza kuwafurahisha na kuweza kusema kwamba Tanasha Donna alichokifanya ni kitu kizuri sana. Sasa ni kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia kati ya Diamond Platnumz na Tanasha Donna, na ndoa yao imefungwaje fungwaje? Na je, unatamani kutazama video hiyo ambayo inamuonyesha Tanasha Donna na Diamond Platnumz wanafunga ndoa? Kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia vile vile nikukumbushe tu kama bado huja subscribe, subscribe ili tuweze kwenda pamoja na ili uweze kupata matukio yetu ambayo tunaposti kila wakati, kila saa ya ndani ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania, lakini pia vile vile kama yale ambayo yana make headline pamoja na kumeki gumzo sana katika mitandao mingi ya kijamii. Hapa nazungumzia matukio kama haya, Diamond Platnumz ambaye ni msanii mkubwa kutoka hapa nchini Tanzania pamoja na Tanasha Donna vile vile pia ni msanii mkubwa kutoka nchini Kenya. Hivyo kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Mpenzi mtazamaji, kutoka kabisa kwa watu wa karibu na familia Diamond Platnumz wameweza kutufahamisha kwamba Diamond Platnumz amefunga ndoa na Tanasha Donna, na hii ilifanywa na familia Diamond Platnumz kuwa siri kabisa, watu wengi wasijue wala isifahamike katika mitandao mingi ya social medias, wala sehemu yoyote ile isijulikane, wala nikizungumzia kamera zizichukue matukio. Hiki ni kitendo ambacho familia Diamond Platnumz iliweza kukiplani na kuweza kukamilisha tukio lao la Diamond Platnumz na Tanasha Donna kufunga ndoa. Hii ni kwa nini? Hii labda ni kutokana na Diamond Platnumz amezaa na wanawake wengi, hapa namzungumzia Zari pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia vile vile Diamond Platnumz aliweza kuingia kwenye mahusiano na watu tofauti tofauti, kuna Zuchu, kuna kina Wema Sepetu, kuna watu tofauti tofauti, wanawake wengi kutoka nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Diamond Platnumz aliingia nao katika mahusiano. Sasa wengi walitamani Diamond Platnumz awaoe, lakini Diamond Platnumz kwa safari hii bwana akaona bwana bora nisoge karibu kabisa na nchini kwetu hapa nchini Tanzania, avuke zake mpaka chap, akaenda pale nchini Kenya akamuoa Tanasha Donna. Na hii ndio sababu ya Tanasha Donna kufika hapa nchini Tanzania. Lakini pia utaweza kuniuliza kwamba sasa Tanasha Donna si ni Mkristo, Diamond Platnumz ni Muislamu, ndio imefungwaje fungwaje? Nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, kipindi ambacho Diamond Platnumz aliweza kwenda Kigoma kufanya show yake ya miaka 30 katika mziki. Tanasha Donna pia ni mtu ambaye aliweza kuhudhuria katika show ile, na kitendo cha kuhudhuria Tanasha katika show ile bwana, walienda kufungua msikiti. Diamond Platnumz alisema kwamba msikiti huu aliujenga na pamoja na familia yake kwa ilithibitisha. Lakini sasa kitendo cha kufungua msikiti ule bwana, Tanasha Donna alipofika akasema mimi hapa kuanzia leo naitwa Bi Aisha. Tena kabisa nibadilisheni dini. Tanasha Donna aliweza kubadilishwa dini na kuwa Muislamu.
Na kwa sasa hivi anajulikana Bi Aisha, japokuwa wengi wanafahamu kwa jina la Tanasha Donna kwa sababu ndio jina ambalo ni maarufu amekuwa nalo na kulijenga kwamba hii ndio liwe maarufu, lakini behind the scene kwamba Tanasha Donna kwa sasa hivi ni Muislamu na anaitwa Bi Aisha, na alishawahi kupost kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba yeye anajivunia kabisa kuwa Muislamu na watu wasimjudge kutokana na mavazi yake anayoyavaa. Hiyo tu ni kutokana alishajijengea hivyo, lakini vitu vingi ambavyo anavifanya nyuma ya pazia ambavyo haviweki katika mitandao mingi ya kijamii ni kwamba anavifanya katika maadili ya Kiislamu. Sasa wengi wameweza kufurahishwa na kitendo hiki ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na kama ambavyo tukikumbuka ni kwamba Mama Dangote alishai kusema kwamba anatamani siku moja mtoto wake Diamond Platnumz aoe. Kitendo cha kuoa kitakuwa kimemfariji sana Mama Dangote kabla hajafa, yani kabla yupo hapa duniani. Anatamani sana mtoto wake Diamond Platnumz aoe. Sasa je, haya ambayo tumeweza kufikishiwa na mtu wa karibu wa familia Diamond Platnumz kwamba Tanasha Donna na Diamond wamefunga ndoa ni kweli? Na kama ni kweli basi itakuwa Mama Dangote ameweza kufurahia sana kitendo hicho ambacho mtoto wake amekifanya, kwa sababu ni kitu ambacho alikuwa anamuomba siku nyingi, wakati mwingi akiwa anafanya interviews tofauti tofauti. Ni mtu ambaye amekuwa akimsisitiza mtoto wake aoe kabla hajafa ili aweze kumuona mwanamke ambaye ataweza kuishi naye maisha yake yote ambayo ya hapa duniani. Mpenzi mtazamaji, ni hayo ambayo tumeweza kuyashuhudia kwenye familia ya Diamond Platnumz ambayo tumeweza kufikishiwa, na sisi tukaona kwamba isiwe kesi, na sisi tuweze kukufikishia wewe mtu wetu wa nguvu kabisa ambaye unatusupport ya na vitu kama hivyo kuhusiana na tukio hili zima ambalo limeweza kujitokeza katika familia ya Diamond Platnumz na kuweza kufanya kwamba wasifiche, lakini huenda ikawa ni kitu cha ukweli, kwa sababu tuliweza kumuona Tanasha Donna alikuja nchini Tanzania kwa mara ya kwanza, walificha bila kutufahamisha kwamba yeye amekuja, watu wakaweza kufahamu kwamba huenda labda mtoto ameletwa tu na mfanyakazi, lakini mwisho wa siku tukaweza kumuona kabisa Tanasha Donna yupo na Diamond Platnumz sehemu moja, amelala kwenye kochi na Diamond pia amelala kwenye kochi pamoja hapo na mtoto wao Naseeb Junior. Sasa huenda ni kweli na kama ni kweli hiki kitendo kitakuwa ni kizuri, lakini pia kimemfurahisha Mama Dangote. Sasa je, kwa upande wako mpenzi mtazamaji, nikirudisha maiki kwako, una lipi la kusema kuhusiana hili ambalo Diamond Platnumz labda huenda amelifanya kufunga ndoa na Tanasha Donna? Usisahau kudropisha komenti zako hapo chini, mimi nitapita na nitaondoka nazo na nitazipeleka sehemu sahihi kabisa. Lakini pia vile vile, ili uwe wa kwanza kabisa kupata notifications za matukio yote ambayo tunaposti ya ndani na nje ya Tanzania, lakini pia vile vile yale ambao wana trend sana pamoja na kumake headline, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Asante.